Tangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge. Wako wapi wafugaji?
Na wavuvi wa asili,
Kwa pamoja twahitaji.
upya chama cha wakweli.
Wako wapi wafugaji?
Na wavuvi wa asili,
Kwa pamoja twahitaji.
upya chama cha wakweli. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Upya upya upya.
Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge. Upya upya, chama chetu upya, upya upya, sisi sote upya, upya upya, chama chetu upya, upya upya, sisi.
Hayo sahabi ama haya, tosha, tosha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo watu wa Bangale, hamjambo watu wa Bangale. Leo tulikuja kushuhudia kwamba bedroom ya Dr. Nuh Nasir iko salama, iko salama, iko rada. Tarehe 9 mwezi wa 8 Bangale Ward kura zote itaelekezwa kwa Dr. Nuh Nasir. Watu wa Tana River kwa ujumla, miaka 10 iliyopita tulipiga kura ya ugatuzi, pesa zetu zililiwa sehemu tofauti ya nchi ya Kenya. Ugatuzi wa kwanza pesa zililiwa Malindi, ni kweli ama si kweli? Ugatuzi wa pili ulipokuja umezaa MP zaidi ya watatu, pesa zililiwa miji ya Kisumu, Mombasa, Taita Taveta. Mara hii tumeamua kupiga kura tukiangalia sera ya mtu. Tulipiga kura ya 2013, kura ya ukabila, ndiposa pesa zikaliwa vibaya. Tukapiga 2017 tukielekea mwelekeo wa Chanamaro, lakini hatukufaidi. Ndiposa Watana wote mara hiyo wakasema tumeamua kufuata yule mtu atakuwa na sera. Wale magavana wote wanasimama kura ya ugavana, mwenye sera kamili ambaye itamfaidi Mtana River siye mwingine ni Dr. Nuh Nasir. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, sera zake mmeziona na ni kijana wenu wa nyumbani. Wanasema Waswahili, mchezo kwao hutuzwa. Kwa hivyo leo Watana wamejionea kwamba Bangale Ward iko locked. Kwa hayo machache, nitachukua hii fursa kumwalika kijana wenu, kijana wa nyumbani, gavana wa 2022 Daktari Nuh
Salamu alaikum watu wa Bangale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gacmaha korna aadin weli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana. Nataka kuwashukuru. Mimi leo nimekuja tu salamu, kwa vile tangu nomination ifanywe, mimi nilikuwa sehemu za Galole na Garseni, na nilikuwa nimewaambia watu Bura constituency biashara yake tushamaliza. Tushafanya nini? Tumeweka lock ya 99, tukaongeza ingine ya 99, tukaongeza ya tatu ya 99, bado ilikuwa iweke ya 10 10. Sawa sawa? Na tukawa sasa tunagangana kule Galole na Garseni. Lakini watu mara nyingi wanakuwa na hamu, wanaangalia sisi kwa Facebook, wanatufuata kwa mitandao ya WhatsApp, wakawa wameanza kushikwa na mtetemeko, wanasema daktari mpaka aje asalimie nyumbani. Sawa sawa. Na wakati nilikuwa Galole na Garseni, kukawa na wazee wetu wawili matapeli walikuja hapo wakatembea tembea. Sawa sawa. Na mimi nilikuwa nimewapatia amri mwashangilie, alafu pesa mkule. Pesa mlipata? Pesa walimwaga? Hawajaleta? Nyinyi ndio Mungu aongeleshe mzuri. Mimi nitarudi huko tena niwaambie wakuje, wanapendwa Bangale. Wakikuja nataka muwanyonye hiyo pesa mtoe. Sawa sawa? Ile pesa ya kaunti ya 2013 mpaka 2017 na ile ya 2017 mpaka 2022 mpaka tukamue. Tukafanya nini? Tukamue. Sasa wananchi wa Bangale wakasema wanataka kuja tuwasalimie na tuje tuwafundishe deputy governor wao, kwa sababu waliniona mimi, lakini deputy governor hawakumjua. Leo si mmemuona? Mkimpata barabarani si mnamjua? Tarehe 9 mtapotea kumjua. Kwa hivyo mambo ni namna hiyo. Sisi yetu ilikuwa ni hiyo fupi ya kuja tuwasalimie. Manifesto yetu watu ya Bangale wanajua na wameelewa, tumewaeleza mpaka na lugha yao ambayo wanaelewa. Kina mama wanajua manifesto ya Dr. Nuh, vijana wanajua manifesto ya Dr. Nuh, wazee wanajua manifesto ya Dr. Nuh. Nilikuwa naenda Galole na Garseni kuwaambia manifesto yangu na watu wameelewa. Na leo mumeona ushuhuda tumewaletea watu kutoka Delta na Galole. Mimi nataka mnipatie nafasi watu ya Bangale. Nitaenda nitapotea, ile siku nitarudi nikuje tukupiga kura. Lakini nataka muniahidie. Nataka nini? Muniahidie ya kwamba kura mtachunga na tarehe 9 mtaweka lock sawa sawa. Mimi niende Galole na Garseni nipambane na wanaume pande nyingine. Wangapi wanasema namna hiyo? Asanteni sana. Wacha niwape habari. Wacha niwape nini? Habari. Na pia hii ni ilani kwa wale magavana wawili walionitangulia, kwa sababu ni kule kutangulia na washatangulia wamemaliza wakati wao. Juzi Mheshimiwa Hussein Dado alienda mahali kunaitwa Wema. Inaitwa nini? Alienda kuomba kura. Maajabu msikie. Alienda kufanya nini? Aliomba kura, apewe kura mara ya pili, ajaribu kuona ni mambo gani amesahau kwa ofisi, aje aokote. Watu ya Wema wakamwambia, Mheshimiwa, wewe hutoshi mboga. Tulikuona miaka 5 ya kwanza na mambo yako yalikuwa ni ya umbe umbe, mambo yako yalikuwa ni ile kuregeregea. Sasa hii mambo yako hali ni ngumu. Unajua gavana Dado wa zamani alisema nini? Unajua alisema nini? Niwaambie siri alisema? Niwaambie? Mnataka kusikia? Hapo ndio mtajua hawa wanaume wamebebwa na maji. Wamebebwa na nini? Amewaambia watu ya Wema ati kama hawezi mpatie yeye kura, wampatie Meja Godana. Salala. Wewe wa kwanza unaomba kura Tana River hii kusema ya kwamba Meja Godana hatoshi, kisha unaenda Wema kuomba kura, ukikatazwa na kunyimwa unasema badala ya nyinyi kumpigia Dr. Nuh kwa sababu sijui yeye ni Msomali, afadhali mumpigie Meja Godana. Huyo ni kiongozi anaweza ongoza Tana River? Huyo ni kiongozi anaweza ongoza Tana River? Sasa na huyo mtu si wa chama moja, yeye ako Kenya Kwanza, Meja Godana tuko na yeye katika Azimio. Lakini amewacha hiyo mambo ya hata chama, anampigia debe gavana mwingine ambaye anakalia, na sisi tunataka kumngoa kwa vile ameona hana neno pale. Akaenda Meja Godana juzi na jana Kipini. Alienda wapi? Na Kipini tumeshaenda. Aliomba akaambiwa hapa, mheshimiwa, wewe hutoshi mboga. Mambo yako ya miaka 5 tumesikia. Sisi wavuvi na wakulima na wafugaji wa pande hii ya Kipini tumechoka na wewe. Unajua aliwajibu nini? Niwaambie, mnataka kusikia? Ati alisema kama hawezi wakampatia yeye Meja Godana kura, basi wampatie na Hussein Dado. Asalala. Sasa imefika Dado wawili, vile nilisema mandugu, sijui kama ni mama moja, lakini baba ndio moja. Dado wa kwanza Hussein Dado, Dado wa pili Godana Dado. Imefika mahali moja anaomba kura, anasema kama hamunipi mimi mpe Dado mwingine. Halafu na yule mwingine anaenda Kipini anaomba kura, anasema kama hawezi pewa yeye ampatie nani? Hussein Dado. Niwaambie sababu wanaombeana kura. Niwaambie kwa sababu wanajua ni magavana wawili wamefeli. Akirudi mwingine, yule mwingine pia bado atakuwa na jambo la kusema 2027, kwa sababu anajua atakayeingia hatoshi mboga tena. Sawa sawa. Sasa nataka kuwapatia ilani ya kwamba hata wakienda kuombeana kura, Dado kwa Dado, Dado kwa nini? Dado wa kwanza kwa Dado wa pili, waende waombeane kura. Waombeane nini? Tarehe 9 mwezi wa 8 tuwaonyesha mlango, waende nyumbani, moja oda moja handa mpira. Halafu mimi katika serikali yangu vile ambavyo manifesto tutawavutia maji, pesa ya wazee tutawapatia. Wamebaki kuombeana kura kwa msingi ya kabila. Tana River wamechokana na mambo ya ukabila. Wamejua miaka 10 ya ugatuzi hatukufika mahali kwa sababu wananchi wamepiga kura ya ukabila. Saa hii tunawaambia ya kwamba kama ni sera waje wapeane. Waje wafanye nini? Na tarehe 16, tarehe ngapi? Semeni tarehe ngapi? Tarehe 16 mwezi huu ni Jumamosi hii ambayo inakuja. Jumamosi hii ambayo inafanya nini? Kuna mjadala wa magavana wote wa Tana River 13. Mimi nimealikwa, itakuwa live kwa Facebook na kila mahali kwa FM. Nimekubali na nimejitolea, niko tayari kwenda kwa hiyo mjadala. Mpaka leo saa 6 wanatafutwa kwa simu, dada wawili wanakataa kuja kwa hiyo mjadala. Na waalika kama wako na sera. Na mimi najua kwa sababu matangazo haya tunarusha live on Facebook. Tunarusha nini? Mmoja anaangalia akiwa ikulu yake ya oda ya zamani, mmoja anaangalia kutoka Handampia. Mimi nawaambia tarehe 16 mwezi huu Jumamosi, Juma nini? Jumamosi, hola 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 hola, wapi? Saa 3 ya asubuhi. Saa ngapi? Mjadala wa magavana 13, wengine wote wamepatikana 11. Wamepatikana ngapi? Hussein Dado na Meja Godana mpaka wa saa 8 leo wanatafutwa kwa simu. Kama mnaangalia hii live Facebook, nawaambia tafadhalini, kama mko na sera kujeni kwa mjadala hola 16, mtagombana na nani tena? Mambo ya ukabila kuja kuchochea wananchi tumechoka nayo. Tumefanya nini? Kama kiongozi ako na maono, ako na mambo ya kuja kuambia wananchi, vile ambavyo tumesema sera yetu ni ya kuboresha mambo ya maji, vile tumesema sera yetu ni mambo ya kuboresha mambo ya afya, vile tulisema sera yetu ni kuboresha mambo ya kilimo na uvuvi na mambo ya ufugaji, vile tulisema sera yetu ni kupeana mkopo kwa biashara ndogo ndogo, vile tulisema sera yetu ni mambo ya kupeana basari kwa watoto mpaka wasome wamalize, vile tulisema sera yetu ni kuhakikisha kwamba maskini tumewainua, vile tumesema sera yetu ni kuweka viwanda katika Tana River vijana wapate kazi. Hiyo ndio sera watu wa Tana River wanangoja, sio mambo ya huyu ndio Msomali, huyu ndio Mwardei, huyu ndio Morma, huyu ndio Mpokoma. Mambo yake tumemaliza na tumezika leo. Nipeleke habari kila mahali mliko ya kwamba serikali iko imara, tumeijenga iko sawa. Haya mambo tumemaliza. Mimi nimekuja tu kuwaaga, kuwaambia mtakuja kuniona tarehe 9. Tarehe ngapi? Tarehe 9 kuja kupiga kura saa 12 ya asubuhi Bangale Primary School. Bangale nini? Mpaka itakapofika hapo, shikilieni kura ya Ngome. Hii ni Bangale Ward. Hii ni nini? Bangale Ward kuna kura 10,000. Kuna kura ngapi?
Tunajua pengine kwa sababu ya kiangazi 1,000 itapiga, 1,000 haitafanya nini? Ile 9,000 nyingine nataka hesabu nisikie nikiwa Hola, Bangale Ward imekuwa locked kwa Dr. Nuh Nasir. Inshallah taala, na baada ya tarehe 9 tutakuwa tunaongoza serikali ambayo imebeba majamii yote, serikali ambayo sera yake ni kuangalia maslahi ya wana Tana River wote, serikali ambayo mambo yake itakuwa inajali mnyonge, serikali ambayo mambo yake itakuwa inasawazisha makabila yote waweze kuungana ili tuweze kuendelea.